Kwa majina naitwa Norbert Nicholas Shemese, ni daktari msaidizi mwandamizi ambaye nafanya kazi katika halmashauri hii ya wilaya ya Kakonko. Kituo changu cha kazi ni kituo cha afya cha Gwanumbu. Kwa kuwepo kwangu pale, huu ni mwaka wangu wa 4 nikiwa nimehama kutoka halmashauri ya wilaya ya Kigoma kuhamia halmashauri hii ya wilaya ya Kakonko. Nadhani umeona namna gani ambavyo mganga mkuu wa wilaya amethibitisha mbele ya hadhara kwa kuhusu ufanisi wa kazi zinazofanyika pale kituoni chini ya usimamizi wa uongozi wangu. Nashukuru Mungu kwamba unapofanya mambo mazuri wakati mwingine huwezi kujua nani anayeyaona, lakini kumbe vigezo ndio vinavyoweza kutathmini yale mazuri unayoyafanya, lakini pia na matokeo yanayotokea baada ya huduma tunazozitoa. Tukianza na kigezo ambacho ni kigezo mama kabisa, umuhimu wa wakina mama kujifungulia kituoni. Idadi ya wakina mama wanaojifungulia kituoni imeongezeka. Wakati ninafika pale tulikuwa tunapata wakina mama 30 kwa mwezi, sasa hivi wameenda mpaka wakina mama 75 kwa mwezi. Hiyo sio haba. Lakini pia idadi ya wakina mama wanaofariki wakati wanajifungua. Nina miaka 4 katika kituo hicho cha afya cha Gwanumbu katika halmashauri ya Kakonko. Nimeorodhesha wakina mama wawili waliofariki wakati wanajifungua. Lakini pia hao wakina mama wawili waliofariki walifariki wakati kipindi ambacho nimesafiri, ukizingatia kwamba mimi niko peke yangu kituoni na ninapopata likizo mara chache sana kupata mtu ambaye anakuja kushika kituo muda wote wakati ambapo nakuwa sipo. Kwa hiyo matukio yote haya katika miaka yangu 4, wakina mama wawili wamefariki wakati wanajifungua. Sio jambo jema la kuhadithia mtu aliyefariki, lakini basi matokeo hayo ni kwa sababu ya uhaba wa watumishi tulionao, na sio swala la Kakonko tu, hilo ni swala la nchi nzima. Na tatizo hili kadri serikali inavyoendelea kujipanga, nadhani muda si mrefu litapungua. Huduma nyingine ambayo tunaona kama tumehamasisha vizuri ni ongezeko la wanachama wa mfuko wa afya ya jamii CHF. Idadi hii imeongezeka sana kiasi kwamba sasa wanachama wanaopata huduma kupitia CHF imeongezeka, na kwa hiyo wale waliokuwa wanapata matibabu kwa kuchangia papo kwa papo wamepungua. Kwa hali hiyo sasa vile viashiria tulivyokuwa tumepeleka vigharimiwe na mapato yanayotokana na CHF vimebakia havilipwi au havigharimiwi kutokana na kuchelewa kupokea mapato hayo ya kutokea CHF. Kwa hiyo wito wangu na ombi langu kwa serikali, waangalie uwezekano wa kuboresha huu mfuko wa afya ya jamii, kwa sababu sasa wananchi wameitika na wananchi wameelewa, na hatuwezi kuacha kuwahudumia wakati wametimiza vigezo vilivyopangwa na serikali. Kwa hayo nafikiri wakiweza kuangalia upya, tunaweza tukasonga mbele kutoka hapa tulipo, tukaweza kufika sehemu mbele zaidi.
Daktari, kwa watumishi wapya na madaktari wenzako, kwa sababu wewe umeshakuwa ni mfano, ni ujumbe gani unawapa ili waweze kufikia hatua ambayo umefikia wewe na sasa unaelekea mwaka wa mwisho wa kustaafu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi watumishi wapya wanapoajiriwa ni mara chache sana kuwa na tathmini ya miaka ya kustaafu, na mara nyingine wanafikiria huyu anayestaafu na yeye inawezekana ameanza kazi juzi, lakini unapofikia hatua ya kustaafu kwa miaka 60, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo wito wangu kwa watumishi wapya, kwanza wafanye kazi kulingana na maadili ya kitaaluma, na wanapofanya kazi watarajie kupata matokeo mazuri ya kazi zao ndiyo yatakayowalipa, na wasitegemee kupata malipo kutokana na wale wanaowahudumia. Ukimhudumia vizuri, huduma hiyo na maombi ya yule uliyemhudumia vizuri hayaishii hapa duniani. Yule uliyemhudumia pia anapokushukuru na kukuombea kwa Mungu, maombi hayo Mungu anayajibu katika nyakati tofauti. Inawezekana isiwe kwako moja kwa moja, lakini kawa aidha kwa ndugu zako au kwa watoto wako, au Mungu akakupunguzia mitihani ya maisha, wewe ukadhania kwamba Ni sehemu ya ujanja wako, lakini kumbe ni maombi ya wale uliowahudumia, wamekuombea na Mungu amekupunguzia mitihani ya duniani na maisha yako yanaendelea vizuri, na ukaona kwamba milango inafunguka kama hivi unavyoona. Mimi sikutarajia katika maisha yangu kama kutajwa katika watu wanaofanya vizuri katika utoaji wa huduma, lakini leo hii mbele ya hadhara hii, mbele ya ushahidi wa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mbele ya ushahidi wa mkurugenzi na viongozi wote, nimetajwa kwamba ninatoa huduma zilizo na sifa ya ubora unaojitosheleza.